Kumbuka Mbuni mchezo wa kwanza walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Biashara. Taratibu za soka lazima zifuatwe na ndicho ambacho kinafanyika kwa sasa. Waamuzi hao wote seniors wamechezesha michezo mikubwa mikubwa tu mpaka ligi kuu. Kwa hiyo cheza ligi kuu hapa ni pamoja na JKT Oljoro ameshacheza hapa, Kiltex ya timu za zamani kweli kweli. Na sasa hazipo, sio timu tu, hata kiwanda chenyewe pia hakipo cha Kiltex kwa maana hakifanyi kazi. Athumani Senkala, goalkeeper wa zamani wa St James iliyoshiriki ligi daraja la tatu miaka hiyo, na Azam FC wenyewe kikosi chao sasa iko Arusha, moja kati ya wachezaji ambao wamezunguka kwenye mikoa mingi tu. Mfaume atumbukiza chini chini kule ndani, nafasi ile kwa Salimu Aye, bado anatishia. Aye anakosa nafasi nzuri kabisa ile. Huyu hatari wake unafahamika. Azam FC wanamkumbuka kipindi huko Mwadui. Moja nafasi nzuri hapa anaipoteza Mbuni kupitia Salim Aye. Salim akiweka mjini kule ndani, Mbombo kanda nje mpira ule, goal kick, lakini bado target yake ilikuwa sawa sawa katika kulenga lango. Lasana alikuwa anaisubiria kwa nyuma ile. Tafsiri sahihi ya midfield. So midfield tu kama Akaminko. Chomoka kwa kasi kubwa ile. Msindo anaamua kunyosha mwenyewe, Msindo mpira unakwenda nje. Karimu anachomoka na anakwambia ana kasi sana. Imebidi Alassane aende kidogo kutumia mabavu. Huyu bwana mdogo akishadondoka unamwacha, so unamuongezea ongezea tena na nyongeza. Akafanya jambo lolote bwana Masanja akaitupa moja kwa moja ndani kule. Anaikamata goalkeeper. Lasane anawekwa chini wakati huu kwa kimo chake analazimika kuingia ndani, pengine anaweza kupata cross yoyote. Kukutana ile na Fred Ndola Sostenes kwa kupiga moja kwa moja pale kwake ni pazuri zaidi. Msindo itumbukiza ndani kule, wanaweka kwenye nyavu katika harakati za kuokoa. Miguu ilikuwa miwili, mmoja wa Dube na mwingine wa beki. Pengine tutajiridhisha hapa katika harakati za kutaka kuokoa, miguu ilienda miwili. Sije kampa mtu goli sio lake, lakini Azam FC ikiwachukua dakika 40 kupata goli. Itumbukizwa cross ni Dube, ni Prince Mpumelelo Dube. Na hati hati pale. Mbombo Mbombo na Mwaipopo anabatiza mpira ule, ni kona. Kwa kuona yeye pana zilitandikwa reli tu zile, ni kona. Chezi miili ya watu, tumbukiza ndani kule, golikipa anamkosa. Goli la pili, goli la pili likiwa kanyavuni na Lusajo Lukaga Mwaikenda, dakika 45, lakini akajikuta shughuli kidogo kwenda ndivyo sivyo. Lukaga akaukosa mpira ule. Shedrack Frank tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kingine. Pascal Gaudence Msindo. Haya, dakika 45 zimemalizika namna hiyo. Shedrack Humbo akiingia jezi nambari 30. Nambari 30 hapana, ni Ebeneza Malala. Idadi ikizidi kuwa kubwa na mashabiki. Imewekwa tena nyingine kwa Lasana, anaingia ndani ya boksi. Lasana Diao anaitoa nzuri ndani huku, lakini anaondosha uzuri Yunus Lema. Kipre atawaanda nao wote. Ukienda wameanza kona fupi Azam FC. James Akaminko amenyanyua nzuri ndani kule kumtafuta Lasane. Mpira unakwenda nje na postahili kuwekwa. Lasane Diao target yake ilikuwa sawa sawa. Upande wa pili sasa ndio hapana. Tumbukiza kubwa sana ndani kule, cheza golikipa anamtoka na uwai tena.
Ambaye nipite huku, mbona kaa kuzunguka kutakuwa mbali sana. Mbali huo haupo. Na anashangiliwa hapa Alassane Jao. Anapata makofi yake mawili matatu na kupiga msindo. Tumbukiza kubwa ndani kule. Golikipa anamtoka. Alichokifanya golikipa wa kwanza Frank Shedrack Humbo ndio alichofanya Ebeneza Malala. Kati ya Juma Shaaban Wadol pamoja na Yannick Bangala Litombo, Sospeter Israel Bajana, watatu wote wanakwenda kuingia. Upande wa Azam FC Foba anaingia. Kauzuri kapteni Hussein Idi. Maridadi kabisa Karim Bakari Mfaume. Maridadi sana Karim Bakari Mfaume kwenye kipindi hiki cha pili baada ya kutoka. Yannick anaweka tena kwa njia kwa Juma Shaban. Juma Shaban kapita nayo, nafasi nyingine tena kwa Azam. Juma Shaban alitoa chini chini. Kiweka kwenye njia tena kule kwa Ayubu Lianga, wapimane umri. Ayubu anatumbukiza ndani huku. Chupu chupu kona. Kama kusukumiza tu uende nje. Maana hajui yuko nyuma yake kama anaweza kauwahi. Faitoto alikuwa na mendea mendea pale. Eric Kabegi. Kabegi anataka kukunja tena, anazuiwa kwa mkono. Free kick anapata Mbuni. Erickson John Kabegi alitaka kupita katikati yao waende zake. Inapigwa shuti la chini chini kule, kana babatiza. Naam. Filimbi ya mwamuzi Athmani Senkala ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Mbuni FC ya Arusha dhidi ya Azam FC
Walete. Hiyo basi inasikika.
mwaka 1967 ndio ishara yenyewe. Kwa mbali ikionekana jukwaa la mzunguko ambalo kwa bahati mbaya leo limekosa watu, likionekana kwa mbali, takwimu zikionekana, mashuti yalolenga au mipira iliyolenga lango ni mmoja tu wa Mbuni na minne kwa Azam FC.